Na makala ya 36 ya mashindano ya mbio za magari ya KCB yataandaliwa tarehe 24 mwezi huu wa Oktoba katika eneo la Konza, huku Jaspreet Chatte akiwa ashatwaa ubingwa wa mbio za magari mwaka huu. Kivumbi kitatarajiwa huku baadhi ya madereva waking'ang'ania nafasi ya kumaliza mashindano ya mwaka huu katika nafasi bora zaidi.
Itakuwa ni kisa cha mwenye nguvu mpishe katika awamu ya 8 ya mbio za magari za KCB katika la Konza. Huku Jaspreet Chatte akiwa ashatwaa ushindi wa mashindano ya mwaka huu, itakuwa ni fursa ya baadhi ya madereva watakaoshiriki mashindano hayo kuonyesha ubabe wao. Ian Duncan ambaye ameshinda awamu ya Guru Nanak kwa mara 12 huku akisaidiwa na dereva wanne tofauti, anatarajiwa kung'ara kwenye mashindano hayo. Licha ya mashindano hayo kuwa na mshindi kwa ujumla, baadhi ya madereva wanatarajia kumaliza awamu hiyo kwa vishindo licha ya mvua kubwa kutarajiwa.
We know the route, but now with the rain, we don't know what to expect, because if it rains, then the route totally changes. So we'll know once we've done our recce how to tackle the event, but for us is to go all out. For us is just to prepare our car for the worst. If it rains, we have to just make sure our car is fully sealed, no water leaking in anywhere. The best is to leave it for the day of the rally, and I know the driver with the best skills in the mud is the one who's going to win. So.
Madereva wanawake pia hawajaachwa nje. Natasha Tundo ambaye ni dada yake dereva wa kutajika Carl Tundo anatarajia kutumbuiza mashabiki wake katika mashindano hayo. Natasha na nduguye ambaye walishinda mkondo wa Guru Nanak mwaka wa 2012 ananuia kumaliza mashindano ya mwaka huu kwa mpigo licha huu kuwa msimu wake wa kwanza kama dereva.
For Guru Nanak, I think it's just a question of finishing it in a good position, higher than we've ever had. I think it's going to be wet, so I think it's going to be quite exciting.
Kwa upande wao, waandalizi wa mashindano hayo wamefurahishwa na upinzani wa mwaka huu ambao uliibua mshindi kabla mkondo wa mwisho.
But I think the championship has been very exciting, encouraging to see that it was won early by Jasmeet Chatte.